Leo nakuletea hii. Ishi vizuri na mkeo au mpenzi wako. Haya ni mambo 10 ya kuyafanya na mengine ya kuepuka. Namba 1. Kama usimkaripie mwanamke, hasa unapoongea naye, maana sauti yako daima itajirudia masikioni mwake na kumfanya aendelee kuumia kila mara. Angalia kiwango chako cha sauti, maana kitaleta athari kubwa sana. Dhibiti hasira zako, hata kama amekukosea sana. Kumbuka kuna wakati na wewe unamkosea, ila huwa anakuuliza kwa sauti ya upole. Kwa nini usiwe kama yeye? Na kukumbusha kaka, usimkaripie mwanamke wako mbele za watu, hasa barabarani, mbele za majirani au mbele ya watoto wako. Kama kuna jambo unataka kuongea naye, na kuomba muite sehemu ya siri. Kaeni chumbani. Huko ongea naye mpaka hasira zako zote ziishe. Kumpiga au kumtukana mbele za watu unamfanya adhalilike, nawe pia unadhalilika. Watoto zako watajifunza nini unapompiga na kumtukana mama yao mbele yao? Namba 2. Epuka kuongea mapungufu ya mkeo kwa watu wengine au mbele za watu kama marafiki au ndugu zako, maana watamdharau na yeye mke wako atajisikia vibaya sana. Mwisho wa siku, wale unaowaambia hawezi kuwa msaada kwako zaidi ya kuwa waharibifu na kukucheka. Kuwa sehemu ya suluhu ya matatizo ya mkeo. Namba 3. Epuka kumlinganisha mwanamke wako au mpenzi wako na watu wako wa zamani kwa madai walikuwa wazuri au bora kuliko yeye. Kumbuka, kama wapenzi wako wa zamani walikuwa bora, basi hao ndio ungetakiwa uishi nao sasa hivi. Lakini kama mke wako upo naye, huyo ndiye Mungu aliyekupatia na sio hao wapenzi wako wa zamani. Mapungufu yake isiwe silaha ya kumuumiza. Namba 4. Kaka, epuka kutoa lugha chafu kwa mwanamke wako, hasa mkeo, ikiwa ni juu ya muonekano wake wa mwili. Huenda leo ana muonekano mbaya sababu ya mambo mengi ya maisha, lakini pia kumbuka, mpaka sasa mengi amekufanya kwa ajili yako. Leo unamuona hafai eti kwa sababu tumbo lake lina mishono mbaya ulioharibu tumbo lake. Kaka, ghafla mara hii umeshasahau mshono huo ulitokana na mimba ya mtoto wako. Mpaka leo hii amekupa hadhi na heshima, unaitwa baba. Wanawake wangapi walitoa mimba zako kwa madai hawataki kuharibu shepu zao, ila yeye alivumilia. Kaka, nakuomba na nakukumbusha kuwa muheshimu mwanamke ambaye anayetumia muda wake kukulelea watoto zako, maana wapo wanaume walioachiwa watoto na wake zao na wakaenda mjini kula maisha ya anasa. Mwanamke wako anakumbana na vishawishi vingi, lakini anakwepa. Kumbuka anatongozwa na wengi, ila bado anajitahidi kuvumilia. Basi onyesha hata kidogo kujali na kuheshimu kila anachokifanya mwanamke wako, japo kwa unafiki itatosha kuliko dharau ya waziwazi. Namba 6. Kaka, mapishi ya wanawake chumbani yanatofautiana na kamwe hayawezi kuwa sawa. Basi onyesha kuheshimu ladha ya chakula ambacho mkeo huwa anakupikia. Usilinganishe chakula chake na chakula cha wengine. Anapokosea viungo, bado unayo nafasi ya kumfunza ili aweze kukupatia chakula kitamu unachokitaka. Usisifie jiko la jirani yako na kudharau jiko lako, maana hata liwe zuri vipi, huwezi kwenda kuweka mafiga yako, labda atakuruhusu tu upashe chakula kisha utarudi kwako. Namba 7. Kaka, mpe nafasi ya kwanza mwanamke ambaye umeamua kuishi naye. Huyo ndio familia yako. Hata kama ana mapungufu mengi, ila muamini na msikilize. Epuka kuwapa nafasi kubwa marafiki na ndugu zako katika maisha yako, huku mkeo ukiwa umemtenga. Kumbuka mkeo ndiye atakayekuwa pembeni ya kaburi lako akilia juu yako, lakini wakati huo kuna ndugu na marafiki zako watashindwa kuhudhuria msiba wako kwa madai wapo mbali, au wengine watasema wamebanwa na kazi. Namba 8. Kaka, Mungu amekujalia una pesa au una kazi nzuri, lakini epuka kutumia mali zako na pesa yako kutaka kummiliki mwanamke wako. Usimlazimishe afanye kila kitu eti kwa sababu tu unazo pesa. Kuna wakati inatokea pesa zako zitakosa maana, hasa pale mwanamke atakapotoweka katika maisha yako, hasa aliyekupenda kwa dhati. Sio kila mwanamke anavutiwa na pesa zako. Wengine Hitajio lao ni mume mwema tu. Acha dharau na muheshimu mawazo yake. Namba 9. Kaka, heshimu ndugu na marafiki wa mke wako. Hakuna mwanamke ambaye anafurahi kuona mume wake anakataa ndugu wa mwanamke au kuona mume wake anamkatalia kwenda kumsalimia kwao. Kaka, we mara ngapi unaenda kuwasalimia ndugu zako? Kwa nini yeye hutaki aende kwao? Kaka, kwa nini unadiriki kutembea na marafiki wa mkeo ikiwa wewe hutaki azoeane na marafiki zako? Heshima ni muhimu. Kaka, hii ni ya mwisho. Jenga tabia ya kuwa karibu na mkeo mara kwa mara. Mfanye ajione mwenye bahati kuwa na wewe. Mfanye afurahie uwepo wako katika maisha yake. Usichoke kuongea naye na kumwandikia SMS za mapenzi, hata kama kuna wakati atashindwa kujibu au atachelewa kujibu. Chozi la mwanamke halitakiwi limwagike kila mara. Amepitia mengi mpaka leo yupo nawe. Mpatie pumziko la kutosha japo afurahie maisha. E Mwenyezi Mungu, nisaidie nami nipate mwanamke mwema. Mwanamke nitakayeishi naye kwa furaha. Mwanamke nitakayeshirikiana naye na kujenga uchumi wa familia. Mwanamke ambaye atakuwa nami kwa hali yote. Mwanamke ambaye atakuwa taa yangu nami niwe dira yake. Asante sana kwa kunisikiliza na imani utakuwa umenielewa. Ni mimi Man Leonard. Kwa leo naomba niishie hapa.